Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio amefika. Mzee wa Sukuma ndani.
Asanteni sana kwa mapenzi yenu.
Yeah. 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 Nikisema yeah, nyinyi mnamalizia baba. Au vipi? Yeah. Yeah. Hatari, hatari, hatari. Jamani. Kwa kweli tumeelewana. Kiukweli bwana, mimi nimefurahi sana na ningependa kuwapongeza kwa nguvu ambazo zilizotokeza, yani nguvu ambazo mlizozitumia jana kiukweli, yani sijui yani ilikuwa ni nguvu au mlikuwa mnafanya bila wenyewe kujua. Jana watu wamerukia lile gari, jana watu wamenipiga mikono hii, wengine wamerudia mara 9 9. Kila mtu anataka kuja kunishika mkono, kila mtu na wale walioumia poleni sana kwa kweli. Poleni sana kwa kweli, ni mapenzi tu, lakini kiukweli wasionigusa watanigusa leo. Poleni sana, lakini hivyo ndivyo ilivyo, na nimekuja hapa nahisi kama niko nyumbani kama nilivyosema, lakini haya yote yaliyotuleta hapa ni ALIKIBA Unforgettable. Nimeshirikiana na timu yangu ya Kings. Kiukweli hili ni kubwa, ndio kama nilivyosema, jambo la kujali afya ya mtu sio kitu kidogo. Jambo la kujali afya ya binadamu mwenzako sio kitu kidogo. Ndio maana mtu anapopita barabarani usipomsalimia tu kujua hali yake, usipomsalimia hali yake, yani tayari umeshatayarisha ugomvi, tayari umeshatengeneza. Kumsalimia tu mtu tu anajisikia vizuri. Je, ukimtibia inakuwaje? Tumeelewana? Kwa hivyo sisi na Wide Spectrum tumefanya hili na tuhakikishe kabisa wakazi wetu wa Tabora, wapenzi wetu wa Tabora, na kama ulivyoona hapa, Famasia Ismail Jorof ni mzaliwa wa hapa, ameona bora aje nyumbani arudishe fadhila na yeye kama anavyofanya mimi. Lengo hili ni kwamba ni kuonyesha tu mapenzi ya jinsi gani tumekuwa na nyinyi, mmekuwa mkitusupport toka day one. Tunawapenda na tunawashukuru sana. Lakini nasema tena, hii sio mara ya kwanza. Tabora mimi ni nyumbani tu. Nitarudi tena. Na nikirudi tena jamani, mtafanyaje? Nikirudi tena mnafanyaje? Mnanipokea kama vile haina shida. Rahisi tu. Mnanipokea tena na tena tena na tena. Mambo yameshakuwa mambo yamefanyaje? Hatuyakuzi, yamekuwa tu makubwa. Umeelewa? Kwa kitu kingine ningependa kuzungumzia ni kwamba unapokuwa unamjali mtu wa afya, tayari hata Mwenyezi Mungu anakuandikia kwamba unajali nafsi ya mwenzako. Tunaelewa nini maana ya afya sisi wote. Wenzetu ambao walijijua wakajitambua wanaumwa si kwa kupenda kwao, kuna wengine walikuwa wakizembea, lakini vile vile ni kutokana tu labda na hali ya maisha muda mwingine. Ila kama alivyosema mganga mkuu, tupime mara kwa mara kujua afya zetu, kwa sababu ni bora ujue ukatibia, kuzuia mapema kuliko uje tayari umeshakushambulia ugonjwa, unakuwa sasa unawatia mpaka stress, unawatia mawazo waganga jinsi ya kukutibu, kwa sababu lengo ni kukuokoa maisha yako. Tumeelewana jamani? Ni vizuri tukiwa tunakuwa tunajali afya zetu na kupima mara kwa mara, na tuzingatie na tuwakinge na wengine. Baada ya kusema hayo, ALIKIBA Unforgettable imekuja na vitu vingi sana. ALIKIBA Unforgettable imekuja na vitu vingi sana. Sio tu kwa sababu tutakuja tutafanya mambo ya afya, tutahudumia na nini, lakini vile vile mimi bado sijamaliza ziara yangu hapa mkoani Tabora, jiji lenye watu wenye bashasha, jiji la wachapakazi, jiji la watu wenye upendo, jiji la Mwanri, jiji la Aggrey mkuu wa mkoa, jiji la Sukuma ndani. Kwa hivyo kiukweli nimekuja kufanya mambo mengi sana, na ni ALIKIBA Unforgettable. Tutapata nafasi ya kwenda kuzungumza na wanafunzi wa vyuo, na hili tuwapigie makofi madaktari wote. Lakini nataka niseme kwa wana East Africa wote, waandishi wa habari, East Africa Media, wa Tanzania wote, na nimwambie kabisa mkuu wa mkoa, mimi ni msanii, mimi ni mwanamuziki, mimi ni na imani kwamba ni kipenzi cha watu kutokana na jinsi wanavyonitreat.
Oyo, oyo, oyo. Asante sana, asante sana. ALIKIBA, Mungu akubariki. Nimekuandikia hapa, tutaendelea kuviombea vipaji vyako ili tupate ALIKIBA wengine wazaliwe katika mkoa wetu wa Tabora. Hawa vijana wenzako walikuja hapa, wamekuja hapa kwa sababu ya mapenzi na kuonyesha mshikamano na wewe. Sisi serikali tumekuja hapa, tumetoa kibali kwamba jambo hili lifanyike. Kwa nini? Tumeijua nia yako njema ulionayo. Umetuahidi kwamba utarudi tena hapa, na tunakuomba uje ili tufanye maandalizi mengine. Sisi tuko halmashauri ziko 8 hapa, kuna wilaya 7. Tunataka uende Sikonge, tunataka uende Urambo, tunataka uende Kaliua, tunataka uende Igunga, tunataka uende Nzega, tunataka uende Uyui. Uyui iko kama bakuli mpaka kule Tura ipo, utaikuta kule. Tunataka vipaji hivi hapa tuvipakue, tuvitumie kwa ajili ya maendeleo yetu. Yamekuwa mambo makubwa, ya mambo makubwa. Yamekuwa mambo makubwa. Inatosha kwa leo. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Msisahau siku ya Jumamosi jioni ndio vitu vinatoka, na mimi mwenyewe nitakuwepo na mchongo. Asante sana. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Kwa hiyo vifaa tumepokea Dr. Honorata. Sasa vile vifaa mimi sije kuingia mtaani. Kwa maana unajua wazee wa kazi tena. Unaweza kuchukua hivi hapa akajua hivi havikuwa katika ule mlolongo wenyewe, havikuwa katika mfumo, vikachotwa. Mimi hapa hivi vifaa pamoja na vyote vilivyoletwa na dawa zilizoletwa, mtu akiiba na shuka naye jumla jumla. Yaani maeneo mimi nasema ALIKIBA alileta hapa dawa kiasi gani? Tunachukua hesabu, tunahesabu hapa, sukuma ndani. Mimi ndio kazi nyingine. Dawa hii.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.